Ni wagombea wa chama cha ACT Wazalendo. Mimi Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa nafasi ya urais, na mgombea wa nafasi ya makamu wa rais Bi Fatma Fereji, ambao sisi wote sasa hivi tumefika kwenye tume, tumepewa ushirikiano wa kutosha, tumekabidhiwa fomu, na ilivyo kawaida, kwa sababu sasa ni mambo ya kisheria, tumezihakiki hizo fomu, ile orodha yote ya vitu muhimu ambavyo viko katika mabegi haya ambayo tulikuwa tukiyaonyesha hapa, kujiridhisha kwamba vitu vyote vilivyoorodheshwa na vilivyotajwa na mwenyekiti wa tume kama vipo vyote kama alivyosema au vinginevyo. Tumekagua dokumenti zote, nyaraka zote pamoja na barua zote ziko sawasawa. Kazi sasa hivi ni moja tu iliyobaki, ni kuzunguka katika mikoa inayopashwa kisheria kwa ajili ya kwenda kupata wadhamini, na tunawaomba Watanzania wote tutakapoanza, kwa sababu sasa hivi tunaanza moja kwa moja, tukitoka hapa kwenye tume tunaanza hiyo kazi, tutafika kwenye mikoa hiyo. Tunaomba wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba lile takwa la kisheria tunalikamilisha, ili sasa tu qualify, tupate sifa zote zinazotakiwa kisheria kwa ajili sasa ya kupata uteuzi wa kuwa wagombea wa nafasi ya urais ya Muungano wa Tanzania. Na ninajua Watanzania watajitokeza kwa wingi, na ninajua kwamba katika kujitokeza kwao kwa wingi huko hawatafuata mambo ya vyama. Watu wote watajitokeza kwa wingi kutudhamini ili mwisho wa siku tupate sifa zinazotakiwa. Sasa hivi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kazi moja tu tuliyobaki nayo kwa sasa, na kama nilivyoishukuru tume kwa kutuwezesha kila hitaji tulilolitaka na kwa mujibu wa sheria, kwamba sasa hivi tunaenda kutafuta wadhamini. Haya mambo ya vipaumbele tutayaeleza kwa kina baada ya kumaliza haya majukumu tuliyo nayo sasa hivi ambayo yako mbele yetu, ni kuwaomba Watanzania watudhamini ili tupate sifa na kisha waweze kupata hawa wagombea wazuri sana kutoka chama chetu cha ACT Wazalendo kwa ajili ya kulitumikia taifa la Tanzania.
Lakini pia tunawakaribisha Simiyu.
Na labda jambo lingine la muhimu sana kwa wanahabari, jambo lingine muhimu sana, tunaondoka hapa tunakwenda moja kwa moja kama nilivyosema, tukitoka hapa tunaanza zoezi moja kwa moja la kutafuta wadhamini, na tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja mkoa wa Simiyu, jimbo la Kisesa pale Mwandoya, kwa ajili ya kupata udhamini wa wananchi wa mkoa wa Simiyu, na baada ya hapo tutaenda mikoa yote ili kuweza kupata wadhamini kama matakwa ya sheria ya Tume yetu Huru ya Uchaguzi inavyotutaka tufanye. Na tunachohakikishia tu Watanzania kwamba sisi kama wagombea wa chama hiki cha ACT Wazalendo tutazingatia masharti ya tume na tunaenda kusoma sheria zote za tume zinatutaka tufanye nini, lipi tunaruhusiwa kufanya, lipi haturuhusiwi kufanya, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu iendelee kuwa mfano wa usimamizi wa sheria vizuri, hasa katika hili zoezi la uchaguzi wa mwaka 2025 ambalo tunalianza leo. Na nyinyi wanahabari tunawashukuru kwa mapokezi yenu na ushirikiano wenu mkubwa toka tulivyofika hapa, na ninaamini pia mtazifikisha hizi salamu kwa Watanzania ambao wanalisubiri kwa hamu zoezi hili kuanza. Asanteni sana.
Asanteni.
Asante viongozi na wagombea, tutapata picha ya kumbukumbu na wanachama ambao walibaki nje pale chini.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.